Ukipita karibu yake umetapeliwa. Kuna watu wengi tayari. Huyu mzee noma, huyu mzee nuksi, kwanza maneno yake akikupanda uki, sifa yake ni utapeli, akipanga lake ya. Ukipita karibu yake umetapeliwa.
Leta habari.
Kazi yako ulionituma naishughulikia, muda si mrefu nitaimaliza.
Alafu wewe nadhani unaleta makuzi, sawa? Mpaka na kuchagua wewe kukuingiza katika hii kazi baada ya kukuamini. Sasa tangu siku ile mpaka leo, eh?
Kaka, ile nyumba nilokuambia nimenunua ndio hii hapa.
We binti, habari yako?
Salama, shikamoo.
Kama ulivyotarajia jibu. Aha. Imekuwaje huyu ameuziwa hapa?
Mimi sijui.
Yaani haujui vipi? Ina maana kuna mtu anaweza akatoka huko, akaja hapa, akafanya biashara, akamaliza, nyie msijue.
Hamna, si unajua mimi bado mgeni kwenye haya mambo, kwa hiyo naomba tu nivumilie,
Sawa, lakini kama unaona jambo linakushinda unanipa taarifa. 1, 2, 3, najua mimi jinsi ya kufanya. Unajua na karibu wiki 2 sijapata pesa na hatuja kwenda kutumia. Sawa, mimi naumia.
nitalifanyia kazi hilo.
Mimi sijui anko. Ninachojua mimi hapa ni kwetu.
Yaani unanichanganya, yani mpaka nashindwa nisemeje yani. Wewe hapa unaishi na nani?
Naishi mimi na kakaangu.
Ah, inawezekana huyo kaka yako wewe anajua kila kitu. Yuko wapi kaka yako?
Hayupo.
Kaka muongo.
Hivi kweli kaka yako anaweza akaondoka hapo usijue yuko wapi? Eh? Wewe nisikilize, wewe unamficha kaka yako wewe. Wewe unamficha kaka yako. Sisi tunataka kaka yako haje ili tuyatengeneze ya majambo yaishe. Tunajua inawezekana alikwama, ameamua kutapeli sawa, lakini tuambie yuko wapi tuyamalize.
Sio hivyo, kazi kidogo tu. Hii ni kazi ndogo nimekupa, kazi ndogo kabisa. Nikikupa kazi kubwa itakuwaje sasa?
Nitajitahidi na kuahidi.
Siku 3 zitakutosha
Mi tatu tu zinatosha.
kweli?
Kweli, siku 3 tu zinatosha.
Usinipe tumaini alafu baadaye ikawa tukaja kugombana hapa. Mimi nitakuwa sikuali siku kwambia kabisa.
Hamna, tugombani bwana. Kweli tena.
Hali yangu
Samani yako. Haya maneno yote yanakutoka ya kazi gani? Nishakwambia kaka hayupo na alivyokupa naondoka hajaniambia chochote. Sasa mbona unanifokea hivyo?
Wewe mwanamjatula, mwanamjalana uliokosa mbele ukapewa nyuma wewe. Unafanya vikadeo kama vitonge vya bwimbu wewe. Yaani mimi nauliza unanijibu kila eti sijui. Sasa nisikilize. Sijaja hapa kuimba taarabu, sawa? Nimekuja kuonesha umahiri kwamba mimi naweza kufanya chochote. Alafu ananijua, hapa sijatimua, nitatimua. Huyu anatumia sasampa. Hujui kapata kwa njia gani, inawezekana mwili wake alifanya kwa biashara apate pesa. Alafu kizanene sijui. Sasa sikiliza, si unataka kuona upande wangu wa pili, unataka kuona matumizi ya mkono wangu? Ngoja nitakuonesha. Sister, tuondoke.
Ondoke.
We mbwa wewe, we mbwa wewe. Nakwambia kikazi hiki mtaama.
Na tuami hapa ni kwetu.
Nitakung'ata mbwa wewe.
Njoo ning'ate kama kweli mwanaume.
Wewe twende.
Kuna watu wengi.
Hatugombani.
nakuaminia. Sawa? Hakikisha mumeo asijue hili swala.
Wewe hawezi kujua.
Sawa? Yaani akishajua mambo yote yameharibika.
Siwezi nikamwambia kitu kama hichi.
Mimi najua kwa wanawake kwa kutunza siri mnaweza.
Ah, sijali bwana. Tuko pamoja.
Asante.
Nenda, nitakutafuta baadaye. Wewe si unataka siku 3 nini? Mimi nina shida binafsi, baadaye nitakutafuta. Sawa? Nitakutafuta.
Sawa.
Eh?
Sawa.
We nani? Magumashi. We nani kwani bwana? Magumashi. We nani? Magumashi. We nani kwani bwana? Magumashi.
Mambo.
Safi, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
We nani? Magumashi. We nani kwani bwana? Magumashi. We nani? Magumashi. We nani kwani bwana? Magumashi.
Haiwezekani. Mimi siwezi kukubaliana na jambo kama hilo.
Sasa ishatokea mtaa huu. Ndio ipo hivyo. Ukiwa huna akili unatapeliwa, wewe una akili unatapeliwa, kuna wezi wanaiba.
Sawa, lakini wewe unavyoona ni kweli sisi wa kulifumbia macho jambo hilo? Kwa sababu ukija kuangalia maisha ya kawaida, ukiwa mjanja unatapeliwa, ukiwa mjinga unatapeliwa, watu wanakabwa, wanaibiwa.
Mimi naona bora ungefanya tu mambo yako kiukweli.
Mbona hamna dalili yoyote ya kukaa mtu hapa?
Kaka, watu wenyewe walikuwa wamekaa hapa. Walivyonielekeza hii ndio ofisi yao. Sasa nashangaa cha ajabu leo wamefunga.
Swala hili ni kubwa. Mimi hili swala ninavyoliona labda tulishikilie liende ngazi kuu, ndio kidogo italeta unafuu. Ila ukisema wewe uanze mambo yako mwisho wa picha utaonekana sungusungu, na wewe watakuja mchana watakuua.
Mimi hao si waogopi, kwa sababu mimi naamini Tanzania nzima, dunia nzima kwa ujumla, hakuna anaeleziwa na vitendo hivyo. Hata majirani, ndugu jamaa, rafiki wote wanaotuzunguka hapa hawalizii wote, na ndio maana wote wanachukia. Sasa basi, iwe jua iwe mvua, nitafanya.
Nakupa tahadhari, usije ukafanya kitu hiko peke yako. Hii taarifa naomba tupeleke ngazi kuu, iende kwa mjumbe na mjumbe anajua, iende mbele kwa mbele. Ukisema wewe swala hilo ulifuatilie, utalishindwa na mwisho wa picha utakuja kutokea vitu vibaya.
Jamani, vipi au mbona mageti ya watu, kuna shida gani?
Kwani mdogo wangu hao wenyewe ofisi wako wapi?
Wenye ofisi wamehama.
Wamehama?
Alafu wewe
Nini mzee babu?
Hebu sogea kwanza.
Kila mzee vipo, unajua ofisi ya nani hiyo? Ofisi ya kwa nini?
Hebu ngoja kwanza. Hao watu unaozungumzia wamehama ni muda gani sasa?
Mwezi mmoja.
Hapa tushapanda mtumbwi wa kibwengo hapa. Poa fresh. Sister, sisi tumeshatapeliwa. Tutafute tu namna nyingine. Oe, hamna namna. Twenzetu.
Kuna watu wengi huyu mzee noma, huyu mzee noma, kwanza maneno yake akikupanda uruki, sifa yake ni utapeli, akipanga lake afeli. We bongo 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 Dar es Salaam, yani ndo jiji la gharama. We nani? Magumashi. We nani kwani bwana? Magumashi. We nani? Magumashi.
Kama nilivyokuahidi kwamba lazima uwape ili uanze kazi rasmi.
Sawa.
Utaanza na jina lako alafu utafuatisha kile nitakachokizungumza mimi.
Kwa jina naitwa Rehema Ayubu.
Nina hapa
Imekuwa kama bahati. Habari yako?
Safi.
Vipi huko utokako? Shangazi yako yupo?
Shangazi kule hayupo, kaondoka tangia asubuhi. Vipi kwani kuna shida?
Bwana, hapa sio kwema. Nilikuwa nina shida naye. Unajua shangazi yako kuna vitu anavifanya anakosea sana kwenye maisha ya kawaida. Shangazi yako amewatupa wale watoto kabisa. Kisa tu amedhulumiwa mali, tena mali za urithi.
Nina hapa kwamba nitamtumikia
kwamba nitamtumikia Mr. Magumashi kwa chochote atakachonituma.
Magumashi kwa chochote ambacho atachonituma.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Na pindi utakapokiuka, sina msamaha.
Ukipita karibu yake umetapeliwa. Kuna watu wengi tayari. Huyu mzee noma, huyu mzee nuksi, kwanza maneno yake akikupanda uruki, sifa yake nyota peli, akipanga lake ya peli. We bongo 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 Dar es Salaam, yani ndo jiji jiji la gharama. We nani Magumashi, we nani kwani bwana Magumashi, we nani Magumashi, we nani kwani bwana Magumashi.